Ndugu mtazamaji wa Jugo Media, nawakaribisha katika kipindi chetu cha Katekesi Mtandaoni. Niwaletea kipindi hiki ni mimi Katekista George Wilbard wa parokia ya Chuo Kikuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiwa na baba hapa, naye atajitambulisha. Baba, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Chakwita Telesfori Businge, ni padri wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ninaishi parokia ya Changanyikeni kwa Baba Gareni, na ninasoma katika Chuo Kikuu Ardhi, masomo ya Land Management Evaluation. Nafikiri inatosha.
Asante sana. Basi kama nilivyosema, kipindi chetu ni Noeli au Christmas. Sasa nimkaribishe baba aweze kutuambia nini maana ya Christmas.
Christmas ni neno la Kizungu. Kwa hiyo limetoholewa kutokana na neno la Kizungu. Hata kwa Kiswahili wanasema Christmas, lakini maana yake hasa linamaanisha sherehe na sikukuu ya kuzaliwa Yesu Kristo katika kwa waumini wa Katoliki. Na sikukuu hii huadhimishwa na Wakristo ulimwenguni kote kila tarehe 25 ya mwezi Desemba. Neno Christmas lina neno lake pia jingine la Kifaransa, Noeli. Kwa hiyo utasikia wakati mwingine watu wanasema Noeli, mara wengine Christmas, wengine sikukuu ya kuzaliwa. Ni kutokana na neno Noeli ambalo kwa Kifaransa linamaanisha kuzaliwa. Christmas inatoholewa pia kuwa kumaanisha kuzaliwa. Mara nyingi linahusishwa sana na sherehe ya kuzaliwa Kristo. Utabiri wa kuzaliwa Yesu Kristo kwenye Biblia kwa mara ya kwanza aliutoa Nabii Isaya, sawa na ambavyo tunasoma katika maandiko matakatifu. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14, Nabii Isaya alitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Napendeza nisome sababu haya si maneno yangu, ni maneno ya maandiko matakatifu. Sura ya 7 aya ya 14, Mungu mwenyewe alisema, Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa hiyo utabiri wa awali wa Noe wa kuzaliwa Yesu aliueleza Nabii Isaya. Basi Bwana mwenyewe atawapa kama tulivyokwisha sema, na hii ilikuwa ni ishara ya kuzaliwa kwa mtoto ambaye jina lake lingekuwa Imanueli, ambalo linamaanisha Mungu pamoja nasi. Ingawa jina Imanueli halikutumiwa moja kwa moja kumtaja Yesu, Wakristo wengi wanaona unabii huu ni utabiri wa kuzaliwa Yesu Kristo, ambaye maisha yake yalikuwa ishara ya Mungu kuwa pamoja na binadamu. Utabiri mwingine wa kuzaliwa Yesu Kristo unapatikana katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya 2. Hiyo basi utasoma mwenyewe, lakini maneno yake anayoyasema anaeleza juu ya kuzaliwa kwa Masihi kutoka Bethlehemu. Lakini wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa maelfu ya Yuda, kutoka kwako Atanitokea yule atakayekuwa mtawala wa Israeli. Maneno ya Nabii Mika. Na katika Agano Jipya kuzaliwa kwa Kristo kunaelezwa katika maandiko matakatifu ya Injili. Tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 21, na yenyewe inaeleza, kwa kuwa tumesoma Nabii Isaya, tusome pia katika Injili ushuhuda wa kuzaliwa Mwokozi. Mathayo sura ya kwanza aya ya 21, mwinjili Mathayo anarudia maneno ya Nabii Isaya tena, anachosema anasema kuanzia nimesema aya ya 21, ingependeza tukaanzia aya ya 20. Akasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Kwa hiyo unaona ni simulizi refu, lakini 21 anasema, naye atazaa mwana, utamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo Isaya alieleza juu ya Emanueli, na sasa huyu Bikira Maria anapo toa mimba moja kwa moja inaelezwa huyu Emanueli ni Yesu. Na maneno sura ya 20 aya ya kwanza aya ya 23 asema, tazama bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, nao atamwita jina lake Emanueli, kama ilivyotabiriwa na nabii Isaya. Inaelezwa katika Injili ya Mathayo. Na katika Biblia tunapata funzo la kuzaliwa kwa Yesu, ambapo wachungaji walialikwa kuja kumwona mtoto mchanga. Hili lina mafundisho makubwa katika jamii ya waumini wote wanaosherehekea Christmas na wasiosherehekea Christmas. Mfano halisi tutaona au tunaona wakati huu wa kipindi cha Christmas, waumini wengi wanaona umuhimu wa kushirikiana na watu wa madhehebu hata mengine ambayo hayasherehekei sikukuu hii, wakikumbuka au wakifanya tendo alilofanya malaika aliyejitokeza kuwaongoza wachungaji kuwafahamisha habari njema. Maelezo ni mengi kuhusu Christmas, lakini hayo ni machache ambayo naweza nikayasema, na pengine ingekuwa tunapata muda wa kutosha na muda mwingi tukaongea juu ya Christmas tuwezi kumaliza.
Asante sana Father, baada ya kueleza juu ya Christmas, Noeli, basi sasa naomba utupitishe kwa ufupi kuhusu historia fupi ya hii sherehe ya Christmas au Noeli.
Historia ya Christmas au Noeli kama tulivyosema neno la Kifaransa, ina mizizi katika mchanganyiko hasa wa tamaduni za kale kama ambavyo tulifundishwa shuleni. Hii si kwamba mimi naitunga na mengine nimesoma katika vitabu, sababu kweli watu wanapenda kujua Christmas ilianza lini. Ilianza baada ya Kristo kuzaliwa au ilikuwepo kabla? Hayo ni maswali ya wengi. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa tamaduni za kale, desturi za kidini na mabadiliko ya kihistoria. Kwa hiyo hapa nitaeleza baadhi tu ya matukio, siwezi kumaliza yote kama ambavyo pengine watu wanategemea. Asili ya tarehe ndio naona mimi niongelee hasa kwa kina.
Sawa.
Tarehe ya 25 Desemba, kwa nini ilitumiwa sana? Ilipendelewa kwamba iwe ndio ya kuzaliwa Mwokozi. Ukisoma katika historia katika kitabu cha hadithi za mambo ya kale, mwandishi wake ni Josephus, anaeleza kwamba katika tamaduni za kipagani ilikuwepo sherehe kama vile Saturnalia na Dies Natalis Solis Invicti.
Sasa hizi zilihusisha sherehe za jua kama tulivyosikia Dies Natalis Solis Invicti, maana ni sherehe ya jua, kusherehekea mwanzo wa msimu wa baridi. Haya mazingira ya kusherehekea sherehe za baridi yanaelezwa sana, wale ambao wamebahatika kufika Ulaya na kwa kipindi kama hiki cha Christmas maeneo ya huko Marekani, hata ukiangalia kwenye mitandao sasa hivi wana baridi kubwa. Kwa hiyo walipokuwa wakitoka kwenye kipindi cha baridi, kwa wanasherehekea sana kutokana na baridi ilivyo ya ajabu. Sisi hapa Dar es Salaam tunasumbuliwa na joto, lakini wenzetu huko wanasumbuliwa na baridi. Kwa hiyo wakati wa harakati za Kikristu, tarehe hii ilichukuliwa kama sikukuu ya kuzaliwa Yesu. Kwa mfano Injili zinaeleza Yesu akijitambulisha mwenyewe kama mwanga wa ulimwengu, na ndiyo hiyo inayo tuelekeza kwamba kama hawa walipotoka kipindi cha ukungu wa baridi na sasa wana sherehekea ujio wa mwanga, na Kristo mwenyewe anasema mimi ni mwanga wa ulimwengu na nitafutaye hata kwenda gizani kamwe. Kisoma katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12, basi inaonyesha kwamba Christmas ililenga kuadhimishwa kwa sherehe za Kristo mwenyewe. Na pia katika Injili ya Yohane huyo huyo sura ya 9 aya ya 5, Yesu anasema maana nilipokuwa duniani mimi ni mwanga wa ulimwengu. Kwa hiyo Kristo anajiita mwanga wake, jua la haki. Kwa hiyo kumbe zile sherehe zote zilizolenga kuani zikapokelewa na zikawekwa rasmi kuadhimishwa hivi. Yesu anatajwa kama mwanga wa ulimwengu. Kwa hiyo tarehe hii ya kusherehekea Christmas ilichukuliwa kadri ya historia ambazo ni nzuri kulingana na mafundisho ya kiimani kuwa sherehe za kuzaliwa Kristo. Na inaaminika kuwa tarehe 25 ilitajwa kwa mara ya kwanza kujua tarehe 25 kutumika kama siku ya kuzaliwa ni mnamo karne ya 4, na anaaminika Kaisari Konstantini ndiye alitaja sherehe hii iwe kwa ajili ya kuzaliwa na iachane na sherehe za kipagani za kulitukuza jua. Kwa hiyo naona mambo haya yana utakatifu, sio ya kubuni hivi, hayana dhambi ndani yake, yani ni matakatifu sana. Kwa hiyo historia ya Christmas ina safu ndefu na mabadiliko na mchango wa tamaduni mbalimbali katika kuunda sherehe hii, lakini haya tuliyoeleza ni machache tu, na pengine kwa msikilizaji asiye makini anaweza asione umuhimu wake, au kwa wale ambao wanapenda pinga wanaweza wasione kama sherehe sasa Christmas ina maana.
Asante Father kwa ufafanuzi mzuri juu ya hii sherehe ya Noeli au Christmas. Basi naomba utudadavulie juu hii sherehe inadumu siku ngapi?
Ndio nilikuwa nimesema Christmas ina mtiririko wa siku zake mpaka sherehe ya ubatizo wa Bwana. Sasa ni siku ngapi? Uhesabu kuanzia tarehe 25, kwa sababu tukianzia tarehe 24 ambapo tunaadhimisha Vijiria, pengine haitahesabika vizuri. Kwa hiyo tuhesabu kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 ya mwezi Desemba, zimekuwa siku ngapi? Siku 6.
Ndiyo.
Halafu ukihesabu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 ambapo ni Epifania, zimeongezeka siku 6, zimekuwa siku 12. Halafu uongeze tena siku 6, siku 6 za kuenda mpaka Dominika ya ubatizo wa Bwana. Ubatizo wa Bwana kwa sasa ndio kilele cha maadhimisho ya Christmas. Kwa hiyo siku 18.
Lakini nifafanue kwa kina zaidi kwamba Christmas haiadhimishwi kwa siku moja ya tarehe 25 tu. Kwa Wakristo wa Katoliki baada ya tarehe 25 sherehe ya pili inakuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Stefano, shahidi wa kwanza. Shahidi wa kwanza. Wengine wanaipa majina kwamba ni Boxing Day. Na Boxing Day tafsiri yake sio kupigana, siku ya kufungua zawadi walizopewa siku ya Christmas, vyovyote atakavyoita, lakini hiyo siku ni ya Mtakatifu Stefano, shahidi wa kwanza. Na kuanzia tarehe 25 hadi siku 8 zijazo zinazofuatia pale inaitwa ni oktava ya Noeli, yaani zile siku 8. Neno oktava natokana neno la Kilatini okti 8. Kwa hiyo octate, umbo lenye ungo nani 8. Hizo siku misa yote inayoadhimishwa kwa siku hiyo, kwa siku hizo inakuwa ni misa sawa na iliyoadhimishwa siku ya Christmas ya tarehe 25. Kwa hiyo inakuwa ni misa ya Christmas. Na niweke msisitizo juu ya oktava. Oktava ya Noeli ni muda wa siku 8 unaoanza tarehe 25, siku ambayo Christmas inaadhimishwa. Kwa hiyo tusipuuze kwenda kanisani. Wale ambao tumehudhuria misa ya Christmas, hii ni kama novena ambayo unapoanza sharti uitimilize. Kwa hiyo hakikisha unakwenda siku 8 mfululizo, hizo siku zisikupite ukaone ukaridhika na siku moja. Na kwa desturi oktava ya Noeli inaashiria kipindi cha kipekee cha kusherehekea siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Wakati wa oktava, sherehe ya Christmas huendelea kwa njia pekee kwa kusisitiza umuhimu wa tukio la kuzaliwa Mwokozi. Na hata katika nyimbo, sala, zote lazima zisisitize juu ya kuzaliwa Mwokozi. Tunaenda hivyo hivyo mpaka siku ya ubatizo, sherehe ya ubatizo wa Bwana, ndipo tunapaswa kuondoa mapambo yote ya Christmas kanisani. Watu hushiriki kikamilifu katika kumbukumbu ya furaha za kuzaliwa kwa Yesu namna hiyo.
Asante Father. Kipindi Yesu amezaliwa, tunaona kuna mamajusi walipeleka zawadi. Kwa hiyo tunaomba tuambie mamajusi ni watu gani na zile zawadi ambazo zipo tatu utatutajia zilikuwa na maana gani?
Haya najua utakuwa umesoma katika maandiko matakatifu, hasa Injili ya Mathayo sura ya 2 ndo inaeleza juu ya zawadi za Krismasi kuwa ni uvumba, dhahabu na manemane ambazo walipeleka mamajusi. Mamajusi hawa walikuwa ni wataalamu wa elimu ya anga, kwa neno maarufu tunaweza tukatumia neno la kawaida unajimu. Wengine anasema walikuwa naweza kusoma, walikuwa na utaalamu wa elimu ya kusoma viganja. Kwa hiyo ukieleza vibaya unaweza ukafanya mtu awaelewe kama wapiga ramli au waganga wa jadi, lakini hawa walikuwa ni wataalamu wa nyota. Wataalamu wa nyota kuweza kujua nyota hii ina maelekeo gani, nyota hii inaeleza nini. Kwa hiyo wao kuzaliwa kwa Kristo walikuona katika nyota, na walipo kuona katika nyota wakaongozwa na nyota mpaka sehemu alikozaliwa Bethlehem. Na sasa ndio tunaelezwa walipomwendea hawakwenda mikono mitupu. Na hili linatufundisha wakati wa Christmas, maparoko wanakuwa wamegawa bahasha. Usiende mikono mitupu, bahasha ukaiacha bure. Kwa hiyo hakikisha unapeleka chochote kwenye bahasha. Usiende mbele ya Mungu ukiwa mikono mitupu ambayo hairambwi. Zawadi walizotoa hizo uvumba, na somo linaeleza, na walipoingia nyumbani walimwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, Wakaanguka chini, maana wakapiga magoti wakamsujudia, na kisha wakafungua hazina. Walikuwa na mikoba. Kina mama watabeba sana mikoba kipindi cha Christmas. Kwa hiyo toa sadaka humo, wakatoa sadaka zao, wakamtolea dhahabu, uvumba na manemane. Zina maana gani? Ndilo umeuliza kama swali la pili. Ingawa mwandishi wa Biblia hakutoa maelezo, Biblia haikulenga kueleza maana halisi ya zawadi hizi, lakini tafsiri nyingine tunazipata hata kutoka katika mafundisho ya mababa wa kanisa, hata pengine kutumia akili ya kuzaliwa isiyopingana na maadili. Kwa hiyo dhahabu toka mwanzo mpaka leo ni kitu cha thamani, kitu cha thamani kubwa sana tokea tamaduni za kale. Kwa hiyo vitu vya thamani sana alibidi apewe mfalme aliyezaliwa. Na kiimani dhahabu inawakilisha ufalme wa kimasihi wa Yesu kama mfalme wa wafalme. Kwa hiyo ilibidi apewe dhahabu. Na kitabu cha Kutoka kinaeleza matumizi mengi ya dhahabu kama tukirejea maandiko matakatifu katika ujenzi wa hekalu la Mungu. Kwa hiyo dhahabu toka mwanzo wa ulimwengu ilikuwa sehemu muhimu ya mapambo ya vifaa vya ibada ndani ya hekalu hadi leo. Mfano ni pamoja na kiti, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 25 aya ya 17 hadi 22, inaeleza matumizi ya dhahabu juu ya kupamba madhabahu. Ukisoma sura ya 30 ya kitabu cha Kutoka inafafanua juu ya matumizi ya dhahabu na vitu vinginevyo vinavyotengenezwa na dhahabu. Zawadi ya pili, uvumba. Huu ni ubani, wazungu wanasema frankincense, na harufu yake ni nzuri kama manukato ya thamani ambayo mara nyingi hutumiwa katika ibada nyingi za kidini. Uvumba huu ambao tumesema ni ubani, tunapenda kusema ubani kutofautisha na manukato wanayotumia watu wengi. Uvumba ni ishara ya kuabudu. Utaona wakati mwingi wakati wa maadhimisho ya saa takatifu au sala ya kuabudu ya benediction, unatumika uvumba kufukizia ekaristi. Na wakati wa maadhimisho ya misa za kiaskofu au misa zenye solemnities, utaona padri kabla ya kuanza anafukizia altari, na wanakwaya wanaimba sala yangu ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Labda neno uvumba halikuzoeleka, lakini katika mazingira hayo. Kitabu cha Kutoka kinaendelea kueleza pia, mwanzoni kimetueleza juu ya dhahabu, lakini sasa hivi ukisoma sura ya 30 aya ya 7 hadi ya 8 kinatueleza juu ya matumizi ya uvumba. Matumizi ya uvumba katika kanisa. Kumbe sio kitu kipya, ni kitu ambacho kimekuwepo muda mrefu. Kimekuwepo muda mrefu na ni cha kawaida. Kwa hiyo ukipata muda soma mwenyewe sura ya 30 aya ya 7 hadi ya 8, natoa maelezo mazuri juu ya ubani au uvumba. Manemane ilikuwa ni zawadi ya tatu. Walituweka zawadi tatu: dhahabu, uvumba na manemane. Hii na neno la Kiingereza ambalo matamshi yake si ya kawaida, ni miri. Miri yani kama vile Kiarabu, lakini yenye kumaanisha manukato. Ni tofauti na uvumba, kutokana kwamba ubani unakuwa sio mafuta. Sasa haya hii tunaweza kusema perfume. Kwa hiyo ni kama mafuta maalum sana ambayo huwa pia tunaona wakati wa kubariki mafuta maaskofu wanayatumia. Huwa ni muhimu sana katika matumizi ya kanisa, hasa wanapoandaa mafuta mbalimbali ya kutolea sakramenti, na hutumiwa sana katika maziko. Tunasoma pia katika Biblia yule mama aliyepaka Yesu mafuta na akamfuta kwa nywele zake. Mafuta hayo yalikuwa ni mafuta maalum. Kwa hiyo wanasema mamajusi walitolea hii kwa ajili ya ibada ya maziko ya Yesu. Na walifanya kitu kikubwa. Baadhi ya tafsiri zinazoona manemane kama ishara ya maisha ya binadamu, kifo na utakaso ni sahihi. Na katika Injili manemane ilikuwa ni sehemu ya taratibu za mazishi, tunavyosoma kwenye Yohane sura ya 19 aya ya 39 hadi 40. Nasema baada ya Yesu kufa, Yosefu wa Arimatea na Nikodemu walileta manemane na vitambaa vya kitani kwa ajili ya kumtayarishia Yesu mwili kwa mazishi. Kwa hiyo nimeona nieleze hivyo kwa ufupi, na pengine ningekuwa ni kueleza mambo ya kawaida ya ambayo yanahusiana na dini. Dhahabu mpaka sasa hivi, dhahabu, mafuta na gesi ni vitu vya thamani sana, ni vyanzo vya utajiri wa kiongozi yote mkubwa hapa ulimwenguni. Nimebahatika mwanzo nimejitambulisha, nasoma chuo kikuu ardhi. Hata tunapofundishwa juu ya ardhi ni nini, tunaambiwa ardhi ni chochote kile ambacho kimeshikamana, sio udongo tu, isipokuwa madini ambayo ndio dhahabu, mafuta na gesi. Kilatini wanasema quick quid plantantur soro, soro cedit. Ni chochote kile kilichoshikamana na uso wa dunia, kiwe angani au kwenye uso wa dunia, na isipokuwa madini, gesi na mafuta. Nieleze kwa ufupi tu.
Asante baba kwa ufafanuzi. Tumalizie kipindi chetu kwa swali la mwisho kwamba kipindi cha Noeli au Christmas, kuna ile miti ya Christmas. Kuna uhusiano gani, tunahusianisha nini kati ya ile miti ya Christmas na Christmas yenyewe?
Nimeuliza swali zuri kwa sababu wengi kweli utakuta majumbani wana hiyo miti ya Christmas. Nashangaa wengine wanashabikia miti hiyo na kutumia gharama kubwa kununua, pengine kwa kutokujua au kujua, au mwingine anaiga kwa jirani. Lakini mti wa Christmas katika maana ya kawaida ni mti wa mapambo. Ni mti wa mapambo, wala hauna ibada yoyote. Hauna ibada yoyote, yani kwamba unahusianisha nini? Ni mti wa mapambo. Kwa hiyo ni pambo kuu la Christmas. Naweza ukaweka vitambaa, ukaweka maua mengine, lakini kweli mti wa Christmas ndani ya nyumba yako ni pambo kuu. Kwa hiyo kununua mti wa Christmas ukapamba kwa nyumba yako ni kitu kizuri, ufanye hivyo, au kutengeneza mti wako wenyewe mwenyewe kwa ufundi wako wa Christmas ndani ya familia yako ni jambo zuri. Nimeanza kwa kusema katika maana ya kawaida ni mapambo katika kipindi cha kusherehekea sikukuu ya Christmas, kumaanisha kwamba ipo maana zaidi. Katika maana ya kidini, mti wa Christmas kwa Wakristo ni ishara ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, na mara nyingi wanaweka mti katika nyumba au sehemu za umma, maana ambazo kila mtu akipita ataona. Kwa hiyo ukinunua mti wa Christmas usiuweke chumbani kauficha, unauweka sehemu ambapo kila mgeni akija ataona. Wakati wa kipindi cha Christmas ambacho kwa kawaida kinaanza tarehe 25, mti unawekwa. Kwa hiyo wataandaa mapema mpaka kipindi kiishe tarehe 20, niliyosema hiyo sikukuu ya ubatizo wa Bwana nani.
Na mti wa Christmas unaweza kuwa wa kawaida au wa bandia. Wa kawaida katika maana kwamba utatumia mti kama mti tulionaye, au wa bandia katika maana utaenda dukani utanunua miti iliyotengenezwa kwa plastiki, kwa vyuma, utaleta uweke ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo msikose kuweka mti wa Christmas katika familia yako, pengine kwa kisingizio kwamba huna hela. Unaweza kutengeneza mti wako wa bandia au ukatumia mti wa kawaida, ukauotesha, ukauweka ndani ukawa ni mti wa Christmas. Kwa hiyo unatumiwa nani? Historia ya matumizi ya mti wa Christmas katika kuabudu, japo nimesema hauna uhusiano mkubwa na mambo ya kidini. Ukisoma katika rejea nilikuwa nimeitaja mwanzoni, rejea za hadithi za mambo ya kale, kama zinavyoandikwa na Josephus, anasema kwamba na hata historia za kawaida za makabila yetu zinatueleza hivyo hivyo kwamba kabla ya Ukristo tamaduni mbalimbali zilishiriki katika ibada chini ya miti mikubwa au miti maalum. Mfano ukienda Bagamoyo unakuta ule mkuyu, anasema ukiuzunguka mara moja umeongeza miaka 10. Kuzunguka mara ngapi? Yaani kama kaibada kambako kanamjenga mtu, kanamjengea kujiamini kwamba sasa nimeuzunguka mara 100 na miaka 100 hapa, miaka 1000. Hasa baada ya kuanzishwa kwa Christmas kama tulivyoona huko nyuma, mafundisho ya Kikristu yalichanganya desturi nzuri za kitamaduni zilikubalika kuingizwa katika imani mpya ya Kristo. Na hii ilisababisha mabadiliko katika maana ya miti, ambapo mti wa Christmas ulianza kutumika kama ishara ya kumbukumbu ya kuzaliwa Yesu Kristo baada ya kuwa kiungo cha ibada ya kipagani. Na swali jingine ambalo hukuuliza, watu pengine wanapenda kujua, je, mti wa Christmas ni lazima uwe wa namna gani? Kwa sababu nimesema unaweza ukawa wa kawaida au ukawa wa bandia. Hasa kama unakuwa wa kawaida, utatumia mpera uite kwamba ni mti wa Christmas. Utatumia mwembe uite mti wa Christmas. Basi maswali kama hayo majibu yake ni kwamba hadi leo hatuna kanuni maalum ya mti wa Christmas uwe ni mti wa namna gani. Kwa hiyo ukitumia mpera ukaupamba vizuri kadri ya maelekezo, ukaleta maana nzuri, unakuwa ni mti wa Christmas. Ukitumia mwembe ukapamba vizuri, ni mti wa Christmas. Hakuna kanuni maalum ya kwamba lazima uwe mti wa aina fulani, ila mapendekezo yatokea awali ya kihistoria na ambayo hasa yametegemea upatikanaji wake katika maeneo husika. Wanapendekeza uwe ni mti wa pine au cypress. Sasa maeneo ambapo hakuna miti ya pine au cypress, msikose kusema sisi hatuna mti wa Christmas, mkaacha. Andaa mti wowote. Na ukweli ni kwamba miti ya aina hiyo ni maarufu sana, miti ya cypress, katika maana ya kwamba sasa hivi itakuwa inapatikana sehemu nyingi, isipokuwa kwa wale ambao hawawezi kupata mti wa cypress au pine, basi tumia mti wowote, mti wowote na upambe vizuri, uweke katika mazingira ambayo yataonekana. Miti mingine inayofanania cypress isiyo cypress, kuna mti wa fir, kuna mti wa cedar. Hiyo ni miti ya jamii ya cypress au pine, ni inafaa kwa matumizi ya mti wa Christmas. Mitindo ya mti huu inaweza kutofautiana kulingana na ladha ya mtu, upatikanaji wa aina ya mti na katika eneo husika. Kwa hiyo tusifungwe sana Na mti wa Christmas inabidi uwe mti gani? Niongeze mapambo gani yanayowekwa kwenye mti wa Christmas? Kwa sababu tunapamba, hupambwa kwa kuweka taa, vikaratasi vya rangi, mikufu yenye kung'aa, mapambo ya pekee ndio mapambo pekee ya Christmas. Na mara nyingine hata zawadi ndogo ndogo hufungwa kwenye matawi yake. Mfano kadi zote ambazo umetumiwa za heri ya Christmas na kutakia na mwaka, maadhimisho ya mwaka mpya mwema, zote unapamba humo kupendezesha mti wa Christmas. Zaidi ni seme kuna uhusiano wowote kwa sababu haya maswali ambayo labda mtu yeyote huwa anajiuliza, kuna uhusiano wowote wa mti wa Christmas na holi? Na sijawahi kuona na sitegemei kama tufanye kitu hicho kwamba mti wa Christmas tuupeleke kanisani. Mti wa Christmas ubaki nyumbani na holi ndilo liwekwe kanisani. Kwa hiyo uhusiano kati ya mti wa Christmas na holi ni kwamba holi litakaa kanisani na mti wa Christmas utakaa nyumbani. Ndio ninachoweza kusema kwamba mti wa Christmas ni ishara inayotumiwa katika sherehe za kuzaliwa Kristu wakati wa sikukuu ya Christmas. Na holi la Christmas ni eneo ambalo katika imani ya Kristo inahusisha mahali ambapo Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa kwamba unapoweka holi weka na mti wa Christmas pale, na unapoweka mti wa Christmas weka na holi pale. Ya sasa watu watakuwa na vionjo mbalimbali, lakini kwa mazoea ambayo nimeona ndio hayo. Nimeongeza maswali mengine ambayo ukuwa umeuliza, samahani, lakini
Asante Father, nashukuru. Kwa kumalizia, mwanzoni ulielezea historia ya Christmas au Noeli kwa kifupi sana, umeeleza kuhusu tarehe 25, lakini basi kwa kusamali kabisa utuambie, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12?
wengi na hasa baadhi hufikiria kwa nini kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mwokozi tarehe 25 mwezi wa 12. Historia yake ya hesabu hiyo wengi na katika fikra zangu tokea nikiwa mseminaristi tulianzia ile siku ambapo Malaika Gabrieli alimpasha habari Bikira Maria kwamba atapata mimba na atamzaa mwana. Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 3, na ndio hata mpaka leo kupashwa habari Bikira Maria, sherehe hiyo inaadhimishwa. Kwa hiyo hesabu ikifanyika kuanzia tarehe 25, na tuliriheso sana kuhesabu hiyo siku. Hesabu kuanzia tarehe 25 mwezi wa 3 mpaka 25 mwezi wa 12. Naona ni miezi 9 ambayo ni ya binadamu kuzaliwa. Kwa hiyo 25 ni siku sahihi katika hesabu za namna hiyo. Hata hivyo huwa yapo maelezo mengine. Unajua kanisa lina mamlaka, lina mamlaka. Hakuna popote ambapo tumesoma au naweza kusoma ambapo mimi sijaona kuona kwamba kama kuna ufahamu wa kina kuhusu kuzaliwa kwa Yesu katika maandiko matakatifu kwamba ilikuwa ni tarehe ngapi. Ni kama mwandishi wa Biblia hakuona kutaja tarehe kama jambo la umuhimu. Anachoweza ni kuzaliwa. Sasa hesabu hiyo pengine ndio inasaidia. Wazo kuu la kuandika juu ya Yesu ilikuwa ni kumtambulisha kama Mwokozi wa ulimwengu na sio sana kuongelea juu ya tarehe kama ya kamili ya kuzaliwa kwake. Na zaidi Biblia haitoi maelezo ya moja kwa moja kuhusu kama Bikira Maria alitunza kumbukumbu za ufahamu wa tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katika imani ya Kristo, Umuhimu mkuu ulikuwa ni kwa matukio yenyewe ya kuzaliwa kwa Yesu na sio juu ya tarehe. Na sio juu ya tarehe. Lakini tunachoweza kusema kwa nini kanisa lichague tarehe hiyo tarehe 25, ni kama hicho ambacho nimekisema kuanzia tarehe 25 mwezi wa 3 mpaka tarehe 25 mwezi wa 12, miezi 9. Na hii sasa imekaa kisayansi. Imekaa kisayansi. Na hatuwezi kusema kwamba kanisa limekosea kuchagua, ni kitu kizuri. Kwa hiyo tarehe 25 Desemba ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu kama ilivyo katika jitihada za kuleta umoja wa kuweka sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Watu wengi hawaadhimishi sikukuu zao za kuzaliwa. Kwa hiyo sikukuu ya kuzaliwa Mwokozi wetu itukumbushe hata wewe uadhimishe sikukuu yako ya kuzaliwa. Katekista, siku yako ya kuzaliwa unaikumbuka na huo unaiadhimisha?
Ndiyo, naikumbuka.
Ni sikukuu ya sherehe nzuri ya kuadhimishwa katika kumbukumbu za maisha yetu. Kwa hiyo sherehe ya Krismasi inaadhimishwa kumwenzi, na ndivyo tunaelekezwa kuenzi maisha yetu, kumwenzi na kumkumbuka Yesu Kristo, na inachangia katika kukuza upendo, umoja na ibada ya Kristo. Basi baadhi yetu pia tupende kuadhimisha sikukuu zetu za kuzaliwa.
Asante baba, nakushukuru kwa maelezo mazuri kabisa juu ya sherehe ya Noeli au Christmas. Basi ndugu mtazamaji atakuwa ameelewa. Sasa ni mwisho wa kipindi chetu. Tunawashukuru wale watazamaji wetu, tunawashukuru wasimamizi wa Jugo Media katika kuwezesha kipindi chetu siku ya leo cha Katekesi Mtandaoni. Tumsifu Yesu Kristo.